Wachezaji ambao kidogo wamefanya mambo makubwa ni mlinda mlango ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Malindi, namna ambavyo amesaidia kikosi chake. Tuzungumze naye namna ambavyo mechi ilivyokuwa. Bana, vipi kaka? Mambo mazuri?
Safi safi.
Bana, hongera kwa mchezo lakini pole kwa matokeo.
Mambo namshukuru Mungu. Asante sana.
Mchezo ulikuwaje kwa ujumla?
Mchezo kama mchezo tu, nashukuru kucheza salama na kuanza salama na kupata matokeo. Simba amepata matokeo na Simba ni timu kubwa kwetu na sisi pia timu kubwa kwa visiwani hapa Zanzibar, pia tunashukuru Mungu.
Kwa namna ambavyo umeuona mchezo dhidi ya Simba, unadhani wapi ambapo waliwazidi zaidi tofauti na ninyi ambapo mliingia kwenye mchezo leo?
Mimi sijaona walipotuzidi, bali wao Simba kubwa tuwape cheo kwa sababu Simba ni timu kubwa, wana technique nzuri. Sisi tumefanya mistake na mistake ndio imetendea haki, tukafungwa goli.
Safu yao ya ushambuliaji ilikuwa bora kiasi gani, kiasi cha kufikia wewe kama mlinda mlango pengine ukajihisi kwamba kuna nguvu ya ziada inapaswa kufanyika kwenye eneo la ulinzi?
Sijaona.
Hakuna, yani hamna kitu kingine ambacho kilikuwa cha tofauti zaidi.
Sijaona, ni mistake tu ya kawaida iliyotokezea ndio ile ile, sijaona nyingine kabisa.
Mchezaji gani ambaye labda mechi wakati inaendelea ulikuwa unamuona alikuwa anasumbua sana safu yako ya ulinzi?
Kwa mtu ambaye aliosumbua kidogo tu ni Mzungu peke yake, hamna mwingine ambaye aliosumbua, na baadaye akaingia John Bocco naye akaonyesha changamoto yake, lakini nashukuru Mungu mabeki wangu walikuwa kwa imara zaidi.
Nadhani nini ambacho kilikuwa kinamsaidia Mzungu kuwa msumbufu zaidi kwenye safu yenu ya ulinzi?
Ni utulivu tu, yuko utulivu na hali ya juu tu basi, ni chengine ndio hicho tu, hamna chengine.
Kwa namna ambavyo sasa umeutazama mchezo dhidi ya namna ambavyo mmecheza dhidi ya Simba na ninyi wenyewe Malindi, mnajiona wapi kwenye ligi kuu ya Zanzibar?
Sie hayo yote namwachia mwalimu, mwalimu ndio mwenye kuyajua hayo.
Baada ya hapa sasa, mipango yenu, namna ambavyo mmejipanga, mna mipango gani labda pengine kama wachezaji kwenye ligi kuu ya Zanzibar?
Mipango yote kwa mwalimu, mwalimu ndio mpangaji na mwalimu ndio aliona timu.
Kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wanashiriki michuano ya kimataifa, tunajua napokuja masuala ya kimataifa ni swala la nchi. Unaiona ikifanya vizuri kule ambako inakwenda kwenye michuano ya kimataifa?
No comment.
Una comment kwenye hilo? Bana, shukrani sana.
Asante sana.